Tanzania tunarusha karata yetu ya mwisho kwenye AFCON kule Cairo. Wanasema wahenga, kuvunjika kwa koleo sio mwisho wa uhunzi. Tumekwenda, tumeshiriki, lakini tumepata uzoefu wa kutosha kabisa kuweza kujiandaa kwa AFCON zijazo na mashindano mengine makubwa yajayo. Timu yetu ya taifa leo inakwenda kulinda heshima yake, kwa maana tunacheza na timu moja, timu bora kabisa, Algeria, lakini bila shaka tunaweza pia tukaweka rekodi ya pengine kupata ushindi wa kwanza katika mashindano haya. Vinginevyo bila shaka vijana wetu watafanya kila wawezalo kuweza kulinda heshima ya Tanzania kwenye mashindano haya. Lakini katika kuiangalia mechi hii ya leo, nimemtafuta mchambuzi wetu Ole Mjengwa, huyu akiwa kule Cairo, alikuwa na haya ya kusema.
Tanzania leo hii tunacheza mechi yetu ya mwisho katika hatua ya makundi dhidi ya Algeria, na huenda itakuwa mechi yetu ya mwisho katika michuano hii ya AFCON. Kwa kweli hatuna nafasi kubwa kuvuka na kufuzu hatua ya pili, lakini hata hivyo mimi siamini kwamba tumepoteza heshima tukiwa hapa Cairo. Tulifungwa dhidi ya Senegal. Ni timu ambayo katika orodha ya FIFA ni timu bora kabisa barani Afrika. Sawa, tulifungwa na watani wetu wa jadi wa Kenya, lakini katika karatasi Kenya wana timu nzuri kuliko sisi. Wana wachezaji wengi zaidi wanaocheza nje ya bara la Afrika na wana wachezaji wenye majina makubwa kuliko sisi kama Victor Wanyama. Na leo hii tunakutana na Algeria, timu ambayo mpaka sasa imeonyesha kwamba wao ndo timu bora katika kundi letu, lakini pia wameonyesha kwamba wao ni kati ya timu bora kabisa katika mashindano haya. Lakini na matumaini kwamba huenda Algeria watacheza na kikosi chao cha pili kwa kuwa wameshafuzu na kwenda katika hatua ya pili. Lakini pia ni lazima tu tucheze bila pressure kwa kuwa hatuna cha kupoteza, na hivyo nafikiri kuna nafasi kwetu sisi kupata matokeo jioni hii. Lakini lazima pia tukumbuke kwamba Amunike alipoteuliwa na kupata barua ya kuwa kocha wa timu yetu ya taifa, dhamira yake haikuwa kushinda mashindano ya AFCON wala haikuwa kufuzu hatua ya pili katika mashindano ya AFCON, bali lengo letu na dhamira ya Amunike kutoka mwanzo ilikuwa kutufikisha katika hatua hii ya kushiriki katika mashindano makubwa kama haya kwa mara ya kwanza katika miaka 39. Na pia mimi nampenda sana rais wa zamani wa South Africa Nelson Mandela. Alishawahi kusema "To stumble is not to fall, rather it is moving forward." Kuteleza si kuanguka, bali ni kwenda mbele. Na safari yetu ndo kwanza inaanza, na bila shaka tumepata uzoefu mkubwa tukiwa hapa Cairo, na nafikiri kwamba tutajipanga vizuri zaidi kwa ajili ya michuano ya AFCON ya 2021.
Ni Ole Mjengwa huyo, namshukuru kwa dhati kwa mchango wake huo kutoka Cairo. Na hadi kufikia hapo ndio tunafikia tamati ya kipindi chetu hiki cha leo.